Leo nitaendelea kuambia ni nani anatakiwa kutumia njia ya sindano ya uzazi wa mpango. Wanawake wenye shinikizo la juu la damu, I mean hypertension, pia wanaweza wakatumia njia hii ya uzazi wa mpango. Pia wanawake wenye selimundu, sickle cell, wanaweza wakatumia njia hii ya uzazi wa mpango. Pia mama anayenyonyesha anaweza akatumia njia hii, isipokuwa tu yeye anaruhusiwa kutumia njia hii baada ya wiki 6, yani baada ya wiki 6 baada ya kujifungua. Yani ukishajifungua zipite wiki 6 ndio utaruhusiwa kutumia njia hii, lakini kabla wiki 6 haijafika hauruhusiwi kutumia njia hii ya sindano ya uzazi wa mpango. Pia wanawake wanaovuta sigara wanaweza kutumia njia hii, japokuwa uvutaji wa sigara sio mzuri kwa afya yako. Usivute sigara jamani. Asante kwa kunisikiliza. Bye.